Hey, may I kindly ask, how long does it take for title deed to be out once the payment is done? Can I go ahead and start building on land as I wait for the title to be out? Please kindly respond. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, one thing ujue wakati process zote za the registrar's fee na all the transactions have umemalizana na the surveyor's consultation fee, alafu mshalipa the KRA stamp duty ya 4%. Naongelea kuhusu land transfer. Wakati hizo maneno zote umemaliza, title deed kutokea can be as soon as even one day, kwa sababu all that it needs ni the director of survey ata confirm that everything is okay. After ime confirm, file itaforwardiwa the land registrar. The land registrar kama ilikuwa isha approviwa na the director of survey, the land registrar hana pingamizi, ni kuregister to the transaction in green card. After ameregister the transaction kwa green card, it's done. Sasa ni only printing. Sasa the only challenge might be there, maybe karatasi za kuprint za title deed haziko ama so title deed wakati all the payment has been paid, it can take as soon as even one day, because inamaanisha tu the land registrar atafanya asubuhi saa 4 iende in the printing department, ishatokea saa 5. So that is the information. Lakini most of the time the reason huwa the title deeds ina delay inategemea ni nani anapursue. So but the moment maybe a surveyor ambaye hana cheti chake, ambaye hana karatasi zake, ala, anini, huo si surveyor, huwa tunamuita quack. Ameenda pale kuprocess, ataulizangwa na the director wa survey, ama ataulizwa wewe ni nani? So the director of survey ataenda kumwambia leta huyo client wako, kwa sababu wewe ni nani umekuja hapa? Na ndiyo maana unakuta kama huna cheti cha survey, huna the proper documentation, hakuna vyenye uta process, hakuna approvals yako itaenda through, kwa sababu hata approvals let's say ni za urban planner ama ni approvals za another department, utaulizwa wewe ni nani? You get it? Ukiulizwa wewe ni nani, kama hana karatasi zake, kama alikuwa broker, hapo ndipo anachanga karatasi, anakula pesa zako na anapotea. You get it? So ni muhimu sana kuconfirm kama surveyor amefika bei because due diligence lazima ifanywe. Sasa ameniuliza how long does it take for the title deed to be out once the payment is done? Hiyo nimejibu. Can I go ahead and start building on the land as I wait the title deed to be out? Ujue kuprocess title deed si ngumu sana. Chenye watu wanafanyanga, ujue quality is expensive. You get it? Kama mi Njogu Surveyor ukikuja, nitakupea my charges. Na they are nini, some of the times nikikupea my charges, I don't offer that platform. I don't do kitu yenye tunaitanga unaitanga nini, unakuta ati nimekuwekea bei juu kama mtu wa kiatu unakuta ananiuzia kiatu 4000, alafu nikibargain inakuja 1500. Mimi wakati nakwambia bei zangu ni standard, hiyo bei siwezi kosa hapo, kwa sababu lazima nikuwe na nikwambie bei yenye kila kitu nitajua nita process mpaka mwisho. So some of the challenges the title deed inakaanga ni unakuta mwenye alikucharge ana undercharge, na wewe juu ukiuliza Njogu Surveyor ukimuuliza bei yake, alafu ukiuliza yule jamaa unakuta yule jamaa ako chini ya Njogu Surveyor, lakini Njogu Surveyor najua nini by the time na kucharge kitu na no, I know that quality is expensive, lakini najua I know I will be able to deliver. Delivery is the most important thing. So unakuta naweza kucharge kitu hata mtu akucharge half the amount, lakini akikucharge na wewe utaenda hizo pesa utapoteza, kwa sababu later utakuja ukubali Njogu Surveyor chenye alikwambia unilipe, na utakuta process umekaa miaka 3 2, Njogu Surveyor anakumalizia tu within one year. Na ndio maana nawaambia kama una issue yote ya shamba, kutoka kama una ballot paper ama allotment letter ama una boundary conflict, Njogu Surveyor atakusaidia as long as utasikia my steps na ujue mimi nafuata legality vyenye maneno inafaa kuwa. Sasa tusikuwe na hii mentality ati title deed kutokea lazima ikae sana, lakini This lady anaenda kuuliza ahead, can I go ahead and start building on a land as I wait title deed to be out? Usijenge. Jua the only way utajenga utasumbuana one thing na kanjo sana. Ili upate approvals za kujenga nyumba lazima uhitaji title deed. Tumepatana? Title deed najua si muhimu la until kuwe na boundary conflict, until neighbor yako aingie 1 meter, ndio maana utajua ile hiyo karatasi ilikuwa muhimu, kwa sababu hapo ndipo huwa lazima nini, lazima sheria itumike, na sheria ni msumeno. Hata kama itabidi lazima fair and justice implementiwe. So mimi siwezi advise ujenge shamba ambao una title deed, kwa sababu unajenga nini? Ujue title deed inakupea security ya legality of the possession. Na tujue sasa tuko 2024. Naeleza kuna difference ya 1994 and 2002 2024. 2024 kama huna legality, kama nini nini hii maneno ya kuuziwa shamba, unauziwa tu shamba kama hujafanya due diligence, ndio maana unatambua. Na kama una title deed, ni muhimu, ni jukumu yako urekebishe, utengeneze karatasi zako zikuwe safi. Kama saizi in the Kenyan roads hakuna dereva anaendanga bila license, juu ashaelewa ili nipeleke gari nahitaji license, ili nipeleke gari nahitaji kuwa nimelipia insurance. Polisi najua hata polisi kama uko kwa comment section, polisi jibu ni wangapi umeshika bila driving license? Very few. Overall nini, less than 5%. But title deed tunakuta 60% people do not have title deed. Na title deed inakulimit sana. Huwezi jenga hiyo plot yako, huwezi ekelea nyumba ya 8 million kwa plot ya aina ya title deed. Huwezi pata loan kwa bank, na tuwezi cheza na loan. Hapa tuko financial literacy class 101. Huwezi cheza na jamaa anakupea pesa zake. Yaani jamaa anakupea pesa zake na wewe ni title deed bado ni yako. Huwezi cheza na the amount that ukiwa na title deed, zile mambo unaweza fanya. Na kama una shamba huko na maybe imefika 600,000, unachukua ka loan, unakuja tao, unachapa mboka, unachapa kazi, hiyo kazi yako inalipa kale ka loan. After imelipa ka loan, ina expand biashara yako. After biashara yako ime expand, na pia hiyo ako ka parcel unajenga, ama unajenga nyumbani, unaweka ng'ombe nyumbani, unaweka kisiagi nyumbani. So tujue title deed muhimu sana. Siwezi advise uendelee kujenga bila title deed. Just go do the due diligence, pata Njogu Surveyor, I'll be able to process your title deed. Na kama una consultation, tulisema consultation hapa TikTok huwa tunasema ni civic education one on one, inaitangwa hiyo hiyo, tunasema ni consultation, na huwa na charge 500 shillings per call. Wenye wamenicall maybe over the weekend umenicall hujanipata, ujue hata mimi sometimes nashikangwa na burnout, ama maybe niko kwa field work, nikikwambia nipigie baadaye, just call me. Sometimes unaweza nipigie ukose kunishika, but I ensure that I respond to all the calls. Kama unataka kutambua I'm committed to my work, just scroll all my 654 videos za TikTok. I respond to all the comments. I respond to all the comments. Hata calls, I respond to all the calls as long as utalipa 500 ya consultation. Ukikuta kama hauna, I'm a very free man, nitakupea tu nafasi, you watch my 654 videos. Thank you. Kwa comment section, tafadhali kama umewatch mpaka hapa, usitoke kama huja comment. Comment ili nijue naongea na watu. Ni kweli? Thank you.